Yangu WCB, sisahau nilipotoka. Wanangu wa Konde Gang, leo nakuja ku Bombo. Pablo, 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 Pablo.
Jamani, huyu kijana mi sijawahi kuwa shabiki yake, lakini kiukweli amejipanga. Yaani kiukweli Lavalava amejipanga. Kwanza amepigisha shoti kaka zake, kama umesikiliza hicho kionjo, amepigisha shoti kwamba upande wa atakwenda kusmoku, alafu upande huu hana shida nao. Lakini moja ya vitu ambavyo vimenivutia, Lavalava kaonyesha wazi kwamba amejipanga, ameona namna ambavyo game linavyotakiwa. Game linataka attention, game linataka uwekezaji, game linataka uwe serious. Sasa hivi ndivyo ambavyo Lavalava alitakiwa tangu mwanzo. Mimi nimependa ubunifu wa hali ya juu, yaani ubunifu ni hali ya juu 100%, lakini kionjo cha wimbo kimekuwa ni supabu. Mzee wa fakti, mzee wa busara, nimechanganyikiwa na ujio wa Lavalava. Niambie wewe unaonaje ujio wa Lavalava? Nasoma comment hapo chini. Ila kiukweli kijana anapiganisha. Kwanza Lavalava unafanya vibaya, Lavalava unafanya vibaya ndugu yangu. Kaka zako wametangaza kutoa albamu zao, unataka waahirishe sasa. Yaani unataka kaka zako waahirishe kutoa albamu zao, unatafuta nini Lavalava? Sio kwa ubunifu huu. Yaani ubunifu huu Lavalava, unataka kaka zako wasitoe nyimbo zao, waahirishe kutoa albamu zao, watu wakusubirie wewe mpaka umalize EP yako. Hakuna atakayeweka mguu, hayupo. Mimi nasema hayupo atakayeweka mguu, atasubiri umalize.